Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza hizi wraps. Ni wraps nzuri sana, tamu sana za nyama ya steak. Karibuni sana. Kama ni returning subscriber ninashukuru. Kama wewe hauja subscribe unasubiria nini? Please subscribe, join the family. Asanteni sana kama ume click kwenye video hii, naomba uangalie mpaka mwisho. Usahau ku like, kushare na kucomment. Asanteni sana na tuangalie video hii. Hitaji letu la kwanza na la muhimu sana ni hii nyama ya steak. Kama una fillet pia unaweza ukaitumia, ni rahisi zaidi. Ila kama una fillet unaweza ukatumia steak. Nimeikata kwenye vicubic vidogo vidogo. Baada ya kuikata hapo sasa nitaanza kuiwekea marination au vitu spices ambazo zitasaidia nyama kulainika kwa urahisi zaidi. Kwa katika spices ambazo nitaweka jina moto, watu wengine wanaita jina moto au jina moto. Nitaweka jina moto kijiko kimoja kikubwa. Baada ya hapo nitaweka soy sauce vijiko viwili vikubwa. Kisha nitaikoroga vizuri, nitaweka pembeni ili viungo vianze kuingia katika nyama yangu. Baada ya nusu saa nitaichemsha nyama kwenye pressure cooker. Kwa kama una pressure cooker itarahisisha zaidi process yako, na dakika 15 nyama yako itakuwa tayari imeshaiva. Pia nitaitumia sasa katika mahitaji yangu nitakuwa natumia barbecue sauce. Pia na ile soy sauce nitaitumia tena baadaye. Hii barbecue sauce ni Canadian barbecue sauce ambayo ni ya chicken and ribs. Kwa ukienda supermarket ukiulizia barbecue sauce unapata. Ni nzuri sana kwa ajili ya hii recipe. Pia nitatumia tomato ketchup na nitatumia mayonnaise. Kama unaweza ukatumia tomato ile ambayo inakuwa ina chili kidogo, ni nzuri zaidi pamoja na mayonnaise. Pia nitatumia Blue Band. Kama hauna Blue Band ni vizuri zaidi kutumia butter. Pia ukienda supermarket ukiulizia butter utaonyeshwa. Pia nitatumia giligilani. Giligilani ni nzuri zaidi. Baada ya hapo pia nitatumia ginger paste. Hii ni ginger pamoja na garlic paste nimetengeneza mwenyewe. Nitatumia hiyo. Pia nitahitaji cabbage. Cabbage yangu ni hiyo kubwa, nitaikata robo ndio nitakayotumia. Pia nitatumia hoho ya njano, hoho nyekundu. Kama huna unaweza ukatumia hoho yako ya kijani. Pia nitatumia nyanya kwa ajili ya kutengeneza kama salsa fulani pamoja na kitunguu. Nitahitaji kitunguu maji, vitunguu maji vyangu viwili viko hapo. Kwa hiyo hivyo pia nitavihitaji. Hayo ndio mahitaji yangu yote. Haya mahitaji nitayaweka chini kwenye description box. Kwa hiyo kabla hujaanza kutengeneza chakula chako, naomba please uangalie hapo chini kwenye description box, utaona mahitaji yote yanayohitajika ili uweze kujiandaa. Kwa hiyo kwanza nilianza kutengeneza hizi butternut zangu ambazo ni kama ni hizi wraps kama chapati. Cha kwanza hapo niliweka unga vikombe viwili, nikaweka amira nusu kijiko kikubwa, nikaweka chumvi kijiko kidogo robo, nikaweka na maziwa ya mtindi vijiko vikubwa viwili, kisha nikaweka maji yangu ya uvuguvugu nusu kikombe, nikaanza kuchanganya unga wangu. Kwa utachanganya unga wako mpaka pale utakapoona umekandika vizuri kabisa, kisha utaweka pembeni ili uweze kuumuka. Utaufunikia vizuri kama unatumia kitambaa cha jikoni au kama utatumia labda sinia au sahani ambayo ni kubwa kushinda hiyo bakuli lako unalotumia kukandia. Utafunikia ndani ya muda wa lisaa moja. Baada ya hapo utakuta umeumuka ili uweze kuendelea na step zinazofuata. Baada ya hapo sasa nitaanza kuandaa vitu vyangu ambazo ni sauces ambazo zitakaa pembeni. Kwa nilianza na mayonnaise pamoja na ketchup. Kwa sababu mayonnaise yangu ilikuwa kidogo nikamiminia ketchup kwenye kikombe changu cha mayonnaise, nikatikisa vizuri kisha nikamiminia mixture yangu kwenye kisahani au kibakuli changu kidogo. Baada ya hapo nitaifunikia vizuri na wrap ili baadaye niweze kuitumia kwa ajili ya kuitumia kama sauce kwenye hizi wraps zangu. Kwa hiyo kama huna mayonnaise ya kutosha unaweka kwenye kisahani chako. Mimi mara nyingi natumia mayonnaise vijiko vikubwa vitatu na ketchup vijiko viwili. Kwa hiyo utachanganya vizuri kisha utaifunikia kwa ajili ya kuitumia baadaye. Utaanza sasa kutengeneza caramelized onions au vitunguu ambavyo vinakuwa viko caramelized. Kwa hiyo cha kwanza utaweka butter kwenye frying pan yako.
Alafu utaweka vitunguu vyako. Vitunguu hakikisha umevikata kwa mviringo, usivikate kwa boxi boxi au vidogo vidogo, vikate kwa mviringo. Utaweka vitunguu vyako, utaanza kuvikaanga vizuri tu. Baada ya kuvikaanga kwa muda kidogo, usisubirie viungue wala vianze ku brown. Vikishachambuka tu vizuri, unachukua sukari yako ya brown sugar, kisha unatumia brown sugar, unaweka kijiko chako kimoja. Hii ndio caramelized onions. Caramelized onions ni vile vitunguu ambavyo vinakuwa vimewekewa sukari. Sijui niseme kwa Kiswahili nisemaje caramelized, lakini vinakuwa viko caramelized. Kwa kitu ambacho kiko caramelized ni kitu ambacho kimewekewa sukari. Kwa hiyo baada ya hapo unakoroga vizuri, unaendelea kukikoroga mpaka pale ambapo utaona kitunguu chako kimelainika vizuri na kimeanza kulegea, yani kimelegea sasa vizuri. Kisha utazima jiko, kitunguu chako kitakuwa kiko tayari, utakiweka pembeni kwenye kibakuli.
Baada ya lisali moja sasa unga wangu unakuwa uko tayari, umeshaumuka vizuri, kwa nitabonyeza katikati ili kutoa hewa. Baada hapo nitagawanya katika matonge yanayolingana na kuanza kusukuma tayari kwa ajili ya kuweka jikoni kuanza kutengeneza. Hii ni flatbread, kwa hiyo sitatumia mafuta ya kula yoyote kwa sababu nimeweka amira. Huu ni mkate ambao uko flat, utaumuka wenyewe ukiweka katika chombo chako na utakuwa ni mkate mlaini tu na ni mtamu kulingana na wewe uliweka ingredients gani katika mkate wako. Mimi sikuweka vitu vingi, niliweka chumvi kama nilivyoonyesha, nikaweka na maziwa ya mtindi kwa sababu ninataka kutumia kama naan au kama flatbread ambayo nitawekea sasa hizi ingredients nyingine. Kwa hiyo sitaweka ingredients nyingi katika kuandaa mkate kama mkate. Sitaki mkate uwe na flavor nyingi ili usije uka overpower flavor ambazo zitakuwa ziko katika hizi ingredients nyingine. Kwa hiyo mimi niliweka vitu vichache. Huu mkate ni rahisi sana. Kama sijui nirudie mara ngapi, hakuna kitu kirahisi kutengeneza kama mkate. Ukishajua tu the basics za kutengeneza mkate, unaweza ukatengeneza mkate wa design yoyote ile. Nakumbuka tulivyoanza pandemic, my aunt aliniambia the first thing to buy is just ununue flour, unga wako wa ngano, ununue tu amira and you're good to go. Hata kuwa kuna njaa kiasi gani, wewe utatengeneza mkate tu na utakula. Kwa sababu mkate is the most easiest thing kutengeneza. Haichukui muda. Ukishajua the basics kama ninavyosema, hautapata shida. Kama mtaka kujifunza zaidi kuhusiana na jinsi ya kutengeneza mikate, mnaweza mka comment down below nikaonyesha. Kuna design nyingi nyingi sana za mikate, mimi nazijua. Kama mnataka nitaonyesha, lakini nitaanza kuwafundisha the basics za kutengeneza mkate, ili ukishajua basics unaweza ukatengeneza kwa design unayotaka wewe mwenyewe. Baada ya kusukuma sasa vizuri, nitachukua mkate wangu au ile flatbread ambayo inakuwa inafanana na chapati, nitaweka katika frying pan yangu. Sitaweka mafuta hata tone moja. Nikishaweka hivyo, nitaacha tu na yenyewe na moto wa medium to high. Usiwe moto mdogo na usiwe moto mkali. Kwa nitakuwa naigeuza tu yenyewe, itaumuka na utaiva tu vizuri. Nikishaona umeiva, umeanza kuwa brown both sides, nitatoa, nitaweka kwenye sahani kama hapo mnavyoona nimeandaa sahani yangu na kitambaa kwa juu. Hicho kitambaa kitasaidia mikate yako isipoteze moisture na ile ikianza kupoa isiwe migumu, iwe bado milaini. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa na kitu ambacho kitafunikia, hata kama una ungo, hata kama unatumia hot pot, lakini hot pot si shauri sana kwa sababu hot pot linafanya ile mvuke ambao baadaye huku pembeni kwenye flatbread inakuwa ina maji maji. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia kitambaa. Nitarudia hivyo kwa madonge yangu yote mpaka pale yatakapoisha, alafu tutaendelea na step inayofuata. Tutaanza kabisa kuanza kwa kutengeneza ile filling ambayo inakuwa katikati ya ile roll zetu.
Hapa tutaanza kwa kuweka frampeni yetu kwenye jiko, kisha tutawekea mafuta ya kula, alafu baada ya hapo tutawekea vitunguu, tutaanza kuvikaanga vitunguu. Vitunguu vyako angalia visije vikaungua. Ukishaanza kukaanga vitunguu, utachukua sasa zile hoho zako ambazo tayari ulikuwa umezikata. Kama una hoho za njano, kijani na red, utamiminia zote. Ukishamimina na zenyewe utakuwa unazikaanga pamoja na vitunguu. Baada ya hapo sasa utachukua kitunguu swaumu yako pamoja na tangawizi kijiko kimoja kikubwa. Nitaweka sasa kitunguu swaumu changu pamoja na tangawizi. Hii ni paste ambayo naitengenezaga. Kama hujui jinsi ya kutengeneza hii paste, unaweza ukaangalia kwenye video zangu huku chini, nimeonyesha jinsi ya kutengeneza garlic na ginger paste ambayo unaweza ukaweka kwenye friji yako ikakaa ndani ya mwezi hata zaidi ya mwezi. Dakika moja sasa kitunguu swaumu chako pamoja na tangawizi vitakuwa vimesha iva vizuri. Utaweka nyama yako ambayo ulikuwa umeshaiandaa, umeshaichemsha, imeshaiva. Hii sio lazima utumie nyama hii nilotumia mimi ya steak. Unaweza ukatumia fillet. Fillet haihitaji kuchemshwa, kwa hiyo fillet unaiandaa kwa urahisi zaidi. Au unaweza ukatumia kuku ambao ni boneless, wametolewa mifupa, ni rahisi pia zaidi. Unadumbukiza tu kuku kama walivyo bila kuwachemsha, bila kuandaa pembeni. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. Na kama una nyama kama nyama ambayo ina mnofu tu, kama mimi nilikuwa na steak, unaweza ukaikatakata vipisi vidogo ukaichemsha. Baada ya hapo sasa ukaja ukaifry huku kwenye viungo vingine. Kwa baada ya hapo nitaikoroga vizuri, nitachanganya na vitu vingine. Ikishaanza kuiva kidogo nitaendelea kuweka ingredients nyingine. Baada ya hapo sasa nitaanza kuweka ile cabbage yangu ambayo nilikuwa nimeshaikatakata pembeni. Unaweza ukatumia kama mimi nilivyotumia hii cabbage yangu ya green, au kama una cabbage yako ya purple unaweza ukatumia cabbage yako ya purple. Kwa hiyo utaweka cabbage kidogo kidogo kulingana na chombo ambacho unakitumia ili isije ikamwagika. Kwa hiyo utaweka kwa awamu, ukianza kunywa kidogo unaweka tena, unaweka tena. Yaani ukiwa unatengeneza hii filling ni process ambayo ni ya haraka sana. Kwa hiyo hakikisha umeshaandaa kila kitu chako pembeni. Alafu hapa ni procedure tu ya kuviweka, kufry, kuweka hivi ili usije ukapoteza muda, vitu visije vikaungua. Kwa hiyo nitaweka cabbage yangu. Baada ya kuweka cabbage yangu nitaendelea sasa kuweka ingredients nyingine. Baada ya kumaliza sasa kutengeneza cabbage yangu vizuri kuweka kwenye katika frampeni yangu, nitachukua soy sauce vijiko viwili vikubwa nitaweka katika bakuli, kisha nitachukua barbecue sauce kijiko kimoja na nusu kikubwa nitaweka katika bakuli, nitachanganya vizuri, kisha nitaimiminia hapo katika hiyo mixture yangu ya cabbage na nyama kama mlivyoona hapo. Hii hapa barbecue sauce unaweza ukaenda supermarket, ni vizuri ni supermarket, ukiulizia barbecue sauce watakuonyesha ziko brand tofauti na design tofauti. Kama utakuwa una maswali zaidi unaweza ukauliza kwa kuonyesha, au kama utakuwa unajua ni ipi ambayo unaifuata, ni vizuri ukachukua ya ribs plus chicken ambao utatumia kwenye ribs na utatumia pia kwenye meats ambayo ni multi-purpose. Kwa baada ya kuweka hapo sasa, kama mnavyoona nitakoroga vizuri. Baada ya dakika 3 filling yangu itakuwa iko tayari. Baada ya hapo sasa nitachukua Blue Band vijiko viwili vikubwa nitaweka katika bakuli yangu, kisha nitaweka kwenye microwave ili iweze kuyeyuka. Na baada ya kuyeyuka nitachukua giligilani nitaikata vizuri, nitachanganya na hii Blue Band kwa ajili ya kuweka katika zile flatbread zangu. Nitachanganya hapo vizuri kabisa giligilani kwenye hiyo Blue Band. Baada ya hapo nitazipakia kwenye zile flatbreads. Kuna watu wanapenda hii mixture, kuna watu hawapendi. Kwa hiyo sitapaka kwenye flatbreads zote, nitapaka kwenye baadhi ya flatbreads. Baada ya hapo nitachukua parachichi langu, nitalikata vizuri, nitatumia nusu upande mmoja. Kwa hiyo nitalitoa ganda lake, nitaweka vizuri katika bakuli langu. Nikishaliweka nitaliponda na uma. Nikishaliponda nitachukua limao, nitakamulia kidogo kipande kimoja vizuri kabisa ili ipate ladha nzuri, lakini pia ili hii avocado isibadilike rangi. Maana mnajua sasa parachichi ukiweka katika hewa inabadilika rangi, inakuwa rangi nyeusi. Kwa hiyo ukiwekea limao haiwezi kabadilika rangi.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi yake nyingine, kama nitai preserve kwa muda ambao bado naendelea kuandaa vitu vingine kwa ajili ya kuweka hizi wraps, kuzitengeneza hizi wraps. Kwa hizi ni fillings, nitakuwa na hiyo avocado, nitakuwa na ile mayonnaise kama mlivyoona pale nimeshaiandaa vizuri kabisa. Sasa nitaanza kuandaa vitu vyangu kwa nitaviassemble vizuri katika meza yangu ili sasa nianze kuweka hizo wraps kwa pamoja au kuziandaa wraps zangu kwa pamoja, kwa sababu tayari nimeshaandaa kila kitu. Kwa hiyo sasa niko katika final final stage. Hapa sasa nitaweka parachichi langu, mixture iko pembeni pale ambayo imewekewa lemon juice pamoja na chumvi kidogo. Pia kuna hiyo mayonnaise pamoja na tomato sauce. Pia kuna hiyo nyanya yangu niliyokuwa nimekata vipande vidogo vidogo. Pia kuna hiyo mixture yangu hapo mnavyoona pembeni. Pia kuna zile caramelized onions ziko pale, alafu mnavyoona kama hapo na flatbread zangu ziko pembeni. Kwa hiyo nitaanza kuassemble. Kwenye kuassemble, kama una familia yako iko kubwa au kama hata una familia ndogo, vyote unaweza ukaviweka tu mezani, ukaviwekea kila kitu kijiko chake vizuri, ukaweka mezani, kila mtu atajichukulia, atajiwekea kitu ambacho anataka kwenye wraps zake. Lakini mimi nilikuwa nataka niwaonyeshe tu ni kitu gani ambacho nilikuwa naweka katika wraps. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi nilifanya kuweka ile meat mixture yangu yenye cabbage. Baada ya hapo nikaweka avocado sauce pembeni. Baada ya kuweka avocado sauce nikaweka zile caramelized onions kwa juu, kisha nikaweka nyanya zangu. Baada ya kuweka nyanya zangu nikaweka ile sauce. Sasa kwa wale wanaopenda pilipili, unaweza katika hiyo mayonnaise ukaweka mayonnaise pamoja na pilipili sauce. Kama hauna pilipili sauce unaweza kutumia ketchup ambayo ina chili, ile ndio inakuwa tamu tamu zaidi. Pia unaweza ukatumia mango ambayo hii embe ambalo tayari sasa umelichukua embe lako unaligrate vizuri, inakuwa kama mixture fulani vya uji uji, unachanganya pamoja na mayonnaise. Oh, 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 jamani ni tamu. Au unachanganya pamoja na chili sauce. Yani, acheni kabisa, kama mnavyoona wraps zangu ni tamu, zilikuwa tamu tamu tamu. Kuna mtu nilipost hii video ya hizi wraps kwenye Instagram yangu, na kuna mtu akaenda akafanya hivyo hivyo kwa familia yake na alijitengenezea kulingana na vitu ambavyo alikuwa navyo. Aliniambia alienjoy na alipenda sana. Kwa hiyo nawashauri wapendwa wangu, kama unataka unaweza ukajaribu, tuone na wewe kama utaipenda. Jamani, wraps unaweza ukatengeneza kwa vitu ambavyo unavyo, ingredients ambazo unazo nyumbani. Nasema asante kama umeangalia video hii mpaka hapa. Please naomba usisahau kulike. Kulike inasaidia kusambaza video yetu zaidi, inasaidia kupromote channel yetu. Nashukuru kwa wote ambao mmezidi kusubscribe. Jamani, tunazidi kukua katika familia yetu. Please naomba msisahau pia kusubscribe kama hujasubscribe, usisahau kulike, kucomment down below kama umejaribu hii recipe na kushare. Pia msisahau kwenda kunifollow Instagram, natumia jina hili hili Miss Masao. Huko naekaga short clips za video nyingi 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 sana ambazo natengeneza, simple recipe, pia mtapenda. Nashukuru sana. See you next time. Bye bye.